Worship TV, the Kingdom Worshippers.
There is a kingdom that's advancing at the speed of
Haleluya, haleluya. Kwa hiyo neno la Mungu linapozungumza linasema akajitia nia amtafute Mungu. Sijajua wewe umetia nia kutafuta nini, na hata Bwana anakuambia tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Lakini sijajua wewe umetia nia katika nini. Kama nia yako ni katika kutafuta, ni lazima upate. Kama nia yako ni katika kubisha, ni lazima ufunguliwe. Kama nia yako ni katika kuomba, ni lazima ujibiwe. Ni lazima kutambua majira na nyakati gani ulizopo katika mazingira na mandhari, ili utie nia ya namna gani, ili uweze kupokea kile ambacho unakitarajia kutoka kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Sasa Asa ama mtu wa Mungu hapa, ama neno la Mungu linapozungumza linasema kwamba huyu mtu anayetia nia, namba moja ni lazima awe na ufahamu, kwa sababu hautii nia kama hauna ufahamu. Hiyo nia itakuwa ni ya bure, hiyo nia itakuwa ni ya kuzurula mjini na kurudi kulala kitandani. Hiyo nia itakuwa ni ya kupoteza nyakati. Ni lazima mtu anayetia nia awe na ufahamu wa mahali anakotaka kuelekea, anakotaka kwenda, anakotaka pate, anachokitafuta, anayemtaka, anayemtarajia, na hata yule anayemwandama na kumfuata kujifunza kwake. Ni lazima uwe na ufahamu. Hauwezi kuamka tukasema leo unatia nia. Unatia nia katika nini? Unatia nia katika tupu, unatia nia katika mambo matupu. Ni lazima uwe na jambo ambalo unasema nitakwenda Tengeru, nitakwenda Usa River, nitakwenda Ngaramtoni. Iko jambo ambalo unaufahamu nalo. Lakini jambo la pili, uwe na maono. Usitie nia bila kuwa na maono. Hata hapa katika kumtumikia Bwana tunatia nia kwa sababu tunayo maono. Tunatia nia kwa sababu tunao ufahamu. Tunamjua tunayemtumikia, tunamjua tunayemuita Mungu wa kweli aliye hai, Elohimu Elielioni, Mungu awezaye, Mungu ambaye tunajua mvua ije, lakini yeye akisema amesema na yote yatatukia. Tunajua kwamba hata mazingira na nyakati gani zitokee, lakini bado yeye atafanya njia hata jangwani. Ni lazima kuwa na maono. Kwa tia maono ya kusema ninakwenda kujenga hekalu. Tia maono ya kusema ninakwenda kujenga nyumba. Tia maono ya kusema ninakwenda kujenga shule. Tia maono ya kusema ninakwenda kujenga biashara. Tia maono ya kusema ninakwenda kumtumikia Bwana. Lakini uwe na maono, manake ujue unakoelekea. Mahali ambapo tunaelekea ndiyo juhudi ya kuchuchumilia inapoinuka. Neno la Bwana nasema tena, pale unapopitia nyakati ambazo ni ngumu ngumu, ndipo pale juhudi yako inapofanywa upya kila siku. Sikilize mtu wa Mungu, neno la Bwana linasema aliyekuwa na fahamu katika maono ya Mungu. Kuna watu wana maono sio ya Mungu. Kuna watu wanafahamu sio za kiungu. Kuna watu wana maono, wanatamani kufika mahali, lakini sio katika neema ya Mungu, sio katika target ya Mungu, sio katika hatima ya Mungu. Lakini Asa alijitambua akasema, ninamtafuta Mungu katika majira ya huyu mtumishi wa Bwana anayeitwa Zekaria kabla hajatoweka, ili nijiweke vizuri, nimtafute Bwana kwa sababu ninaye mtu Wa kumkimbilia na kusema bado neema ipo, yani bado watumishi wapo, bado Yesu anaitwa, bado tuna uhuru wa kuabudu, bado katika nyakati za Zekaria, ili tumtafute Bwana. Akawa na ufahamu na maono ya Mungu. Pale watu wasipoamini, yeye anaamini. Pale watu wanapobeza, yeye anasema Yesu ni Bwana. Maana ana ufahamu dhahiri na wa kweli usioharibika wala usiochacha. Maono ya namna ile siku zote hayawezi kubunguliwa, yanasimama, yanakuwa amina na kweli. Ni swala la muda tu, Bwana atayadhihirisha. Haleluya, haleluya. Ni dua yangu na maombi yangu kwa watu wa Kingdom kwamba mtu yeyote anayetia nia katika jambo lolote unalolitafuta, nia yako iwe ya kweli na ithibitike na Mungu. Fahamu zako zithibitishwe na Mungu. Ufahamu wako utembee ya kwamba unamkiri Mungu, na kwamba ufahamu wa jambo lolote unalolifanya uwe wa kumpendeza Mungu, na maono yote katika yote utakayoyapanga katika ulimwengu huu yawe katika ufahamu na maono ya Mungu. Hapo ndipo utakapofanikiwa sana. Hivyo ndivyo neno la Bwana linavyotuambia. Hivyo ndivyo neno la Mungu linavyozungumza. Hakuna aliyewahi kumtegemea Mungu akaanguka. Mungu alimfanikisha. Unatafuta nini katika maisha yako? Kila kunapokucha unaenda kutafuta nini? Unapolala, maono yako na ndoto zako unapoota, unaota nini? Je, unatambua kwamba kuna muda halisi wa nia halisi kwa kila kusudi na maono unayoyaona katika nafsi ama roho? Muda unapofika ni lazima usimame uanze kumtafuta Bwana. Mungu anaahidi kitu kimoja tu, kwamba muda huo utakapofika wa kumtafuta Bwana, Mungu anagarantii, anahakikisha, anathibitisha, anasema kwamba ni lazima utafanikiwa. Kwa sababu sijawahi kumwona mtu anakwenda kazini kufanya kazi asifanikiwe. Sijawahi kumwona mtu anayefanya kazi kwa bidii analipwa mshahara maisha yake yasibadilike. Sijawahi kumwona mtu ambaye anatia nia ya kusoma ashindwe kufaulu. Sijawahi kumwona mtu aliyetia nia ya kusoma kwa bidii ambaye Mungu hatampandisha. Sijawahi kumwona mtumishi ambaye anasugua magoti mbele za Bwana kwa bidii ambaye Mungu hajawahi kumheshimu. Sijawahi. Hata Paulo akasema nalikuwa kijana, sasa ni mzee. Sijawahi kumwona mwenye haki ameachwa. Sasa mtu wa Mungu, nikupeleke katika neno la Mungu vizuri. Nilisema nini maana ya kumtafuta Bwana? Sirudii kwa sababu nalikwisha kufundisha. Bidii katika kumtafuta Bwana, Bwana anaahidi ni lazima kufanikisha. Sasa faida ya kwanza ambayo Mungu ana garanti, yani anamhakikishia mtu yule anayemtafuta Bwana. Faida ya kwanza anasema wale wamtafutao Mungu watapata amani. Kwa faida ya kwanza ni kupata amani. Pale dunia inapoyumba, pale mambo yanapochacha, pale hali inapobadilika, pale uchumi unapoyumba, pale ambapo unapogeuka kushoto na kulia hauoni, unapata tabu, watu wanapata dhoruba ya shida, mioyo inawayawaya, wanageuka wanakwambia, mbona wewe mwenzetu haushtuki? Kwa sababu una faida namba moja ulioahidiwa na Mungu mwenyewe. Anasema wale wanaonitafuta mimi kwanza watapata amani, watalala usingizi mzuri. Utafikiri wanavyo vyote katika dunia, Utafikiri hakuna vita iliyowazunguka jirani, lakini anachogarantii, anachohakikisha ni kwamba watakuwa na amani. Sasa Mungu wetu anatuhakikishia tuwe na amani. Na kwa kweli mtu wa Mungu, amani inapatikana kwa Bwana. Amani inapatikana kwa Mungu, amani ya kweli. Humu duniani kuna mambo mengi sana ya kukimbia kimbia, hujatulia, hujaenda pale, moyo unapepesuka kila wakati, kwa sababu vita inainuka kila wakati, watu wanakusema kila kona, mambo yanaibuliwa katika kila eneo, lakini Mungu anakuhakikishia kuwa na amani, wewe ambaye unamtafuta Bwana. Hata dhoruba ije. Wana wa Israeli wakaambiwa, ninajua mawimbi mnayaona, mnaogopa kuvuka katika bahari hii, lakini walio na Bwana wanahakikishiwa amani. Walivuka katika mto wa Yordani, wakavuka katika